TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Mazuri sana. Kila unapotaka kusinzia kidogo naamushwa. Kausingizi kanataka kunivamia naamushwa. Haya mahubiri matamu sana. Yameninua sana. Mungu akupe nguvu na neema ya kuelewa kwamba unatakiwa kushughulika na maisha yako. Elisha akujiwekea mipango ya kushughulika na maisha ya watu. Alikimbizana kushughulika na maisha ya mtumishi wake. Sema haleluya vizuri kabisa. Alikimbizana kushughulika na maisha ya mtumishi wake. Ndio maana unakuta watu wengi sana makanisani. Mimi na experience sana, nimetembea na naelewa makanisa, naelewa wachungaji, naelewa na watu wao wanaotembea kwa chini yao. Naelewa mtu yoyote ambaye hawezi kuheshimu baba yake wa kiroho amekufa. Si kwamba unakufa tunakuzika, umekufa tu. Sema haleluya vizuri kabisa. Manake kule kufa ni kufa kwa milele, kwa sababu roho inazaliwa na ikifa imekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki akutetee. Kabla tujafanya maombi, nataka tunijaze. Mungu tuakubariki akutetee. Huyu mtumishi amekuja, sijakaa naye hata kuongea naye lolote. Ni si kweli? Akija nakaa kwenye chumba cha pili pale, mimi niko ofisini kwangu. Naambia jiandae tu ubiri. Sema haleluya. Sasa tumekuwa hatuwezi kukaa tunaanza kuongea mawili matatu. Mungu ni Mungu wa siri na anajua yote na anatembea kwa majira yake. Kwa unapoheshimu kanisa, unapoheshimu mtumishi wa Mungu, you are blessed automatically. Yaani mara moja umebarikiwa. Lakini ukiwa na mashaka na mchungaji wako, ukiwa na mashaka na madhabahu, ukiwa unaongea kinyume, ukiwa kule nyuma, basi jua kwamba umekufa, kwa sababu utabarikiwaga. Na mtoto wa kweli wa nyumbani utii kile madhabahu inachoongea. Ameongea vitu vingi sana. Wakati anaongea, anahubiri, mimi nikawa namuona Paulo. Ni kijana ambaye namtengeneza sana, ingawa naye bado hajaelewa mambo. Mtoto mdogo. Lakini namtengeneza bado aelewe wokovu. Anajua anachoongea. Namuelekeza bado alelewe kiroho, sio kimwili. Na Mungu ananipaga mimi watu wa namna hii mapema kabisa. Sema haleluya vizuri kabisa. Na mtu yote akikaa vizuri na mimi atakuwa mtumishi wa kweli. Wa kweli kabisa. Kwa sababu mimi tabia zangu ni za Mungu. Tabia zangu ni za Mungu. Mungu ana tabia. Tabia za Mungu ni upole, ukarimu, uadilifu.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.